Bana, tuko live tajiri, na leo ni interview ya kitajiri kabisa, na tuko na tajiri, tazungumza naye tajiri atatuambia habari zake tajiri siku ya leo tajiri, hapa kwa Kasim, CEO wa QFK Motors. Tajiri, inakuwaje tajiri?
Tajiri safi kabisa.
Mambo anasemaje tajiri?
Mambo ni poa, sijui wewe.
Mimi niko vizuri, sijui wewe tajiri.
Mimi namshukuru Mungu kabisa.
Sawa bwana, hongera kwanza. Content yako imekuwa inaenda viral sana. Utofauti wako kwenye magari umekuwa tofauti sana. Sijui uliwaza nini?
Unajua mambo ya biashara, kila mtu anakuwa anatafuta namna yako ya kufanya biashara. Namshukuru Mungu mambo yameenda viral.
Ilikuwa ni plani yako au uliikuta tu inaondoka?
Ilikuwa ni plani yangu tajiri.
Okay. Umejipa hapo tajiri.
Ilikuwa ni plani yangu kabisa kufanya hiko kitu.
Sawa sawa. Ukaribu wako na Kasim CEO wa QFK Motors upoje? Labda mnafanya kazi pamoja au wote ni business partners kwenye masuala ya magari?
Huyu bwana mimi ni kama bro wangu. Ni kama bro wangu hata kama sija, yani yeye alianza kabla yangu mimi. Kwa hiyo hata kama mimi sijafungua ofisi, yeye ndo alikuwa mtu ambaye ananishauri, ananiambia hiki, ananiambia kile, umeona? Mpaka mwisho wa siku na mimi nikafungua biashara. Kwa hiyo hata mimi nimekuja leo kwa ajili ya kumsupport tu ya.
Okay. Sawa. Okay.
So ni kwamba mpaka sasa tajiri, mfumo wako ukoje? Kwa sababu wengi wamekuwa wakitoa comment tofauti tofauti kwamba bwana jamani, kweli ana muonekano wake, amekuja na style yake tofauti, lakini magari anauza ni used. Labda tutegemee labda siku na unafungua hadi yako itakuwa labda unaingiza vyuma vipya na vitu kama hivyo.
Nimeshaanza kuingiza baadhi lakini sijakuwa deep sana kama huyu mwenzangu. Hiyo kama amenitangulia, ila mimi sana na base kwenye gari used.
Okay. So kwa upande wa DM yako, kwa sababu najua akaunti yako sasa hivi inafuatiliwa sana, hususan mastaa na watu fulani fulani ambao wanapenda kujua the way ambavyo unavyowasilisha, namna unavyouza magari na vitu kama hivyo. Imekaa vipi kwako? Unaweza kutuambia changamoto zozote ambazo unakumbana nazo, message za mboga, bebes?
Hiyo tajiri swala la kipengele kabisa hiyo. Lakini changamoto zipo tayari. Ukishaingia kwenye mambo kama haya unakuta message hizo zipo, lakini wewe unaangalia interest yako iko vipi. Ila kama unataka bebesi utapata tu, wako wengi.
Sawa sawa. Kwa kupitia linki ambayo unaifanya, tunaomba utupe kidogo kuhusiana na hii siku ya leo ya Kasim kumfanyia sherehe mtoto wake labda.
Mimi kama muuza magari mwenzangu ninampa hongera kwa sababu amefanya kitu kizuri, sawa eh? Ametia baraka, umeona amefanya jambo jema, na sisi ndio maana tumeacha vitu vyetu tumekuja kufanyaje? Tumekuja kumsupport. Amefanya jambo zuri, mimi nimefurahia kwa upande wangu.
Okay, bwana tajiri, mimi ni swali sana kwa sababu mimi nilikuwa nakutamani sana.
Uliza.
Bei unazotaja lakini 800,000 inatajwa sana kwamba hata kama ni milioni 3 lakini na 800,000 tajiri. Ni milioni 4 na 800,000 tajiri. Ile 800,000 ni genji au ni imekaa vipi?
Hiyo tajiri mimi nitakwambia wakati mwingine. Iko ni kipengele, amekuja na kipengele jamaa. Iko ndugu yangu kipengele. Ila kwa wakati mwingine nitakwambia.
Ila 800,000 lazima.
Hamna gari ambayo ina 800,000. Hata kama ningekuwa nauza gari ya Kasimu hapa, ningekuwa tuna 800,000. Lazima.
800 tajiri.
Milioni kadhaa na lazima yupo na
Na 800,000 tajiri.
Kwenye milioni 200 pia na 800,000 na kuwepo tajiri au inakuwaje?
Ipo tajiri, kwa milioni 200 na 800,000 tajiri.
So tajiri, sijajua kwako imekaa vipi kwa sababu najua master kuna namna fulani labda wanatamani kuwa na ukaribu exclusive za hapa na pale, labda mpaka sasa hivi idea yako umenufaika nao vipi mpaka sasa? Hebu tuambie kwamba bana, ni kweli mimi nafanya uwasilishaji huu katika udalali, nimekuja na mbinu yangu, lakini pia manufaa ni haya 1 2 3.
Manufaa makubwa nimeyapata kwenye biashara yangu, ila manufaa mengine ambayo nimeyapata, nimekutana na watu wengi ambao wanataka niwatangazie biashara zao, nakuta mimi sihusiani nazo. Umeona, mimi na mimi iko kitu sijaingia kufanya hiyo misha, ila angalau watu wengi wananitafuta. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona ni jambo jema tajiri.
sawa sawa.
So kwa ukaamua uje kuunga mkono juhudi za QFK Motors tajiri, au?
Huyu sio juhudi, huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani kwenye jambo lake mimi nipo, ndio maana nimeacha mambo yangu nikamwambia ndugu yangu mimi lazima Nifike na nampa hongera sana kwa sababu amefanya jambo la heri, amefanya kitu ambacho kimenyoka, hakina kipengele tajiri.
So kwa upande wako Kasim, labda mimi ningefurahi the way ambavyo umeandaa hapa, lakini pia pongezi, lakini pia kumekuwa na mkanganyiko hususani kwenye watu ambao wanajihusisha na kwa kuuza magari, mmekuwa kama mko kivyako vyako, yani kuna kaubinafsi fulani, lakini kwa upande wa brother hapa tunaona naye ameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kusupport. Labda hii unaichukulia vipi?
Unajua sisi wauza magari bwana, tutakuwa tubadilike. Tutakuwa tubadilike kutokana na maisha tunayoishi. Yaani hakuna, Waswahili wanasema siku moja, siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ehe. Tukishikana mikono mimi naamini tunaweza tukafika mbali sana. Usiweke chuki, kwa nini yule anauza mimi siuzi? Kila binadamu amepangiwa riziki yake. Umeelewa? Leo magari hapa niko naye. Umeona bwana, magari yetu niko naye hapa. Kaja kunisupport QFK Motors. Hii ni familia. Umeelewa? Huyu ni familia. Sometimes pia yeye ana magari anakuja kwangu. Mimi sina, naenda kwake. Maisha ndio anavyotaka. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kushikana. Sisi sote ni vijana. Keki ya taifa ni kubwa sana. Mimi siwezi kuchukua riziki ya magari na magari hawezi kuchukua riziki yangu. Iko hivyo, maisha yako hivyo. Umeelewa? Na kila Mungu amempangia kila binadamu na riziki yake. Umeelewa? Riziki yako wewe bwana Bongo 5 mimi siwezi kuichukua. Na riziki yangu mimi wewe huwezi kufanya nini? Kuichukua. That's how life is. Kwa hiyo nashukuru sana brother kuja kunisupport. Ameonyesha upendo na ukomavu kwenye biashara ya magari. Yes.
Labda mimi ningeuliza, so yeye anaonekana akiwa na magari ambayo ni used sana, lakini wewe kwa upande wako ni vyuma vipya, madungu jeshi kutoka Uingereza. Hii imekaa vipi? Mnashirikiana vipi hapa? Hebu nataka uniambie collab ambayo kati yako na yeye ikoje?
Hivi unajua katika historia ya maisha yangu mimi pia nilianzia kwenye magari used. Mimi nilikuwa nanunua nauza kama magari used anavyofanya. Nilikuwa nanunua nauza, nanunua nauza. Unaona bwana. Sasa hata si QFK Motors wengine wanakuja pale wanavunja, kwa hiyo inakuwa tayari ni used. Namtupia ndugu yangu.
Mara nyingi huwa gari mtu akivunja kuvunja maana kubadilishana, anachukua dungu jeshi jipya, akiacha gari yake huwa mara nyingi ananipiga simu, bwana nina gari fulani used, na mimi huko labda mteja mara nyingi unaona akinitafuta nataka kuagizisha gari, huwa naambia ndugu yangu agizisha naye bwana, mimi ninachokifanya nauza. Kwa hiyo tuko pamoja, hana shida ndugu yangu.
Tajiri hana kipengele bwana, kipengele labda uje nacho wewe.
Labda mje na shenyie.
Ule mzigo ambao ulikuwa unaofunga Uingereza ule, mimi nilikuwa nataka utuelezee umeshafika na utaratibu ukoje kwa wadau na watu wanafuatilia, bei zikoje kwenye madungwa?
Bwana, kwanza mimi naweza nikasema nikuja kubadilisha soko la Land Rover hapa Tanzania. Gari zimefika, mnaona nimepakia container sasa hivi sio la 10 na ngapi. Sikumbuki. Sababu kila siku zinaingia na kutoka, kila siku zinaingia na kutoka. Juzi jana au juzi umeona tumempa mtu kaondoka Dodoma zawadi ya Valentine. Umeona bwana Discovery 4. Hapa ninavyoongea na wewe leo tumetoa container jingine, Jumatatu nalikabidhi. Kuna gari inaenda Arusha, kuna gari zinaenda Mbeya, umeona. Na leo wenyewe hapa kwenye sherehe yetu mmeona tumekabidhi gari nyingine imeenda Mbeya. Kwa hiyo sasa soko la Land Rover tumekuja kulipindua.
Okay.
Tumekuja kulipindua na sisi gari zetu bwana zimenyoka kama rula. Kama mnavyoona gari used za mheshimiwa hapa ndo mnavyoona gari za QFK Motors mpya.
Okay, huenda ikawa ni pati kubwa ambayo umewahi kuifanya kwenye maisha yako ambayo imehusisha mastaa na watu mbalimbali wakubwa, lakini tunavyojua kwamba wewe ukaribu wako mkubwa uko kwa Roma Mkatoliki, sijajua kwa namna moja ama nyingine yeye ameshiriki vipi katika hili. Tuanzie hapo.
Shemeji yangu Nancy anaumwa kwanza, hayupo vizuri, nilimwalika, yeye ni familia. Nancy ni mwanafamilia ya QFK Motors, kakaangu Roma hayupo. Hakuweza kufika leo, lakini mmeona kina Irene Uwoya wamefika hapa, kina Isa Azam, Lilo Omi ka host vizuri, Peter Msechu, Mama Irene Uwoya, wote hao ni familia yangu. Umeelewa? Na wameshow love sana. Watu kuacha kazi zao kuja kwenye party kama hii ya QFK Motors ni jambo kubwa sana. Umeona brother yangu kaacha mambo yake mengi. Umeona ni Jumamosi leo angetulia na familia yake nyumbani, lakini kaona let me go show love kwa QFK Motors, maana ni familia. Si umeelewa bwana Bongo 5? Kwa sisi ni familia, tuko pamoja. Na nyinyi pia waandishi wa habari mshikamane, sawa bwana? Na nyinyi bila sisi hatuwezi kufika, na sisi bila nyinyi hamwezi. Yeah, that's how it is. We depend on each other.
Basi limepita hilo Mr. QFK.
Nawashukuru sana mabosi zangu kwa kuja. Mungu awabariki sana. Sisi tunatakia kila la heri kwenye ufanisi wenu. Kaendeni mkamuunge mkono mama. Mama mitano tena. Sawa, hana deni na sisi mama. Hana deni na sisi.
Kipengele.
Kipengele mama ana labda uje nacho wewe.
Kipengele ana. Labda tuje na sisi.
Labda nyinyi tajiri.